Siku moja tu baada ya kudaiwa kuwa shilingi bilioni 5.7 zilizotengwa kwa ajili ya kupunguza gharama ya mbolea zilipelekwa katika idara ya usalama, Naibu Rais William Ruto amejitokeza na kukashifu.
The biggest shame ever is when a government uses a billion shillings in a month where there are people dying out of hunger to buy politicians instead of to buy food for the people dying out of hunger. And the plan we had to ensure that we have food, subsidized fertilizer, you transfer resources meant for subsidized fertilizer to grow food so that we can eliminate hunger, you transfer it to political projects so that you can be able to buy citizens and their leaders so that you can continue to sit on them.
Ruto ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa kampeni za UDA alinadi sera zake na kujipigia debe.
Tumesema tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida, ndio tuweze kujenga Kenya yenye iko na usawa, sio Kenya ya watu wachache kujivunia na wengi mamilioni kuvumilia. That is a nation we are going to build, a nation that creates equality and that gives every citizen the chance to be their best.
Kampeni za chama cha UDA pia ziliendelezwa katika kaunti ya Kirinyaga. Viongozi wakiwemo Gavana Anne Waiguru, Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua walimpigia debe Ruto kama mgombea bora wa urais.
Tangu tushikane handshake, bei ya kila kitu imeenda juu. Bei ya gasi imepanda, sukari imepanda, chumvi imepanda, mafuta ya kukaanga imepanda, kila kitu imeenda juu. Na ndio tunataka tupindue, tuchague hasara, bei ya vitu ianze kuteremka mpaka fertilizer itoke 6,000 ikuje 2,500.
Ulikuja Kirinyaga ukasema yako 10 ya William 10. Rais wetu sisi tumekwama hapo. Ya pili, ukituambia kwa nini mlikosana na William Ruto, tuambie pia sisi watu wa Mount Kenya tulikukosea wapi? Barabara zetu nyingi zimekwama zile zinajengwa. Ambia watu wa Road Ministry wamalize miradi yote ya Mount Kenya. Pia watu wa Mount Kenya wanakuuliza tulikukosea wapi?
Mjadala wa mbolea na kilimo pia uliendelezwa hapa.
Mpango ya Big Four.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24.